Sio kwamba ngedere hapendi chai, anaipenda chai, ila kuipata ndo mtihani. Sukari wapi, kijiko, kuni, birika, sufuria, mwisho anaenda kula mijani. Lakini Yanga kwenda robo fainali alokuwa sisi anatuita mwaka robo, tukienda mnaishia mwaka robo, hiyo hiyo mwaka robo anaipenda. Huu msimu wa pili, mwaka jana hakwenda mechi ya mwisho kambu.
Kwenye kundi lenu mmemaliza nafasi ya ngapi?
Okay, vizuri. Kwenye kundi letu tumemaliza tukiwa na pointi 5. Yule alotuzidi yuko juu yetu ana pointi 6 ambayo tungekuwa nafasi ya tatu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tumemaliza vibaya. Lakini nikija kwa wenzetu nao wamemaliza nafasi ya 3.
Utaje.
Injinia unamuona amefanikiwa?
Yule ni kichwa.
Makundi kwa makundi ndio umefanikiwa. Sasa Simba kwani kaingia wapi?
Injinia ni kichwa. Injinia ni kichwa.
Injinia kafanikiwa wapi?
Kichwa ni kichwa ambacho hakipo Tanzania. Simba wenyewe wanamtaka.
Sie tumtake injinia wa nini?
Injinia
Miaka yote namburuza mimi naenda robo finali yeye haendi.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na MZARAMO wa Simba. Bwana MZARAMO, vipi? Unaona una furaha kweli kweli?
Lazima niwe na furaha. Siku ya jana nilikwambieni kwamba kila mwana Simba atakesha na dua leo kuhakikisha kwa hawa mabwana wanakoga, lakini hawaendi sikukuu. Na kweli wamekoga. Unajua katika maisha ya mpira nilikwambieni kwamba sisi kalkuleta yetu ilishaharibika kabisa, mbovu, haifanyi kazi, hata ifanyaje uendi.
Haifanyi kazi.
Sawa sawa.
Hesabu zilikataa.
Lakini wao ile kalkuleta yao ilikuwa imekatika katikati, zile za chini namba hazionekani. Kwa hiyo walikuwa wanapiga kama vipofu. Kwa hiyo hicho ndo kilicho wanajaribu kugushi.
Wanajaribu kugushi.
Sasa na wao wakajiaminisha kuwa wanaweza.
Kwamba namba 6 atakuwa hapa.
Tunajua kupita zile njia, mwisho wa siku wameisha. Lakini tuseme tu siku zote mtumai cha ndugu hufa fukara. Yaani wewe ushinde sawa, wala haina shida, lakini ukimtegemea mwingine ashinde, hiyo ndo mtumai cha ndugu, atakufa fukara tu, atakufa masikini.
Wanasema Waarabu wamebebana.
Hakuna kama mpira umeuangalia wa Waarabu, kwa sababu baada ya ule wa Ngogwe kwisha wakaweka wa Waarabu. Kasi tumeona Imamu Ashuru umemwona kaingia kwenye 18 kapiga, unaona mpira ulikuwa wa kasi, lakini na wale FAR Rabat walikuwa wako vizuri kwenye kukaba, kuhakikisha wanafanya marking ya kutosha, lakini nyuma kule alikuwa mtoto atumwi mtu sokoni. Ukuta wa Berlini umekaa vizuri, alafu mbele walikuwa wanacheza counter attack, lakini hata waliokuwa mbele walikuwa unawaona wanarudi mpaka eneo la 18. Namba 9 unamuona yuko kwenye D ya 18 ile zero, unamuona yuko pale na yeye kwenye kukaba, na walikuwa wanachanua kiunani ili mradi wale wasipate space ya kupiga pasi za mapana ili kuingia kwao. Walikuwa wanahakikisha hata wakiingia walikuwa wana nani wanaondoa. Kwa hiyo ina maana sio hivyo, wale wameenda kupigania kuhakikisha kwa sababu wale walikuwa hivyo. Umeona wale walikuwa na moja offside, lakini mtu kapiga mashine, kama wangekuwa wanaachiana pale si angepiga tu nje. Kapiga mashine imegonga nguzo. Umeona? Kwa hiyo ina maana kilichotokea kwamba wale FAR Rabat hawakwenda kubahatisha, wameenda kupambana roho mkononi kuhakikisha. Wao si walisema wale na wale wana ugomvi. Hujamuona msemaji wao akamposti Imamu Ashuru leo yupo. Si ukawaona wamesema wao na wao walishaunga udugu. Yaani Al Ahly baada ya ndugu yetu sisi, wao tena ndugu yao. Haujawasikia?
Nimesikia bwana MZARAMO, Yanga ulionaje kwanza?
Supu hakuna tena. Wao si wamezoea supu. Wangeshinda, wange nani kule matokeo yangepatikana. Kwa hiyo ni yale yale kwamba mtumai cha ndugu ufa maskini.
Yanga mwonaje mpira wao leo?
Yeah?
Walikuwa na mlima wa kutafuta goli 3.
Wale walikuwa washashindwa, hawaendi kokote. Kwa hiyo ukiwafunga unaweza kuwafunga. Wao wenyewe wametengeneza nafasi lakini wamekosa. Walipoenda mapumziko kurudi wamepata nafasi, wanao wakafunga.
Wewe ungekuwa kwenye kundi la Yanga, ungefanya nini?
Ningekuwa
Kwenye kundi la Yanga ili kundi hili. Simba ile ya moto. Simba ile ya moto ingekuwa kwenye kundi la Yanga, ingefanya kitu? Kundi la Yanga hili.
Mimi kwenye haya mashindano Sina uoga na timu yoyote, ila mwaka huu sisi kabla ya timu kuwa hivi ulioiona jana, kama tungeanza nayo hii, sisi tungefanya jambo. Lakini kwa timu yetu tulivyoenda, baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza kama hawataki. Nafasi tunatengeneza, lakini huo ni mtu afunge. Unaona kama tumemsajili Soa, mtu kama Soa, unamuona anavyokwenda kwenye 18, unamuona. Kwa hiyo ilikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo lakini ujio wa wachezaji wapya sasa hivi tunaona timu kwenye mbele kule, unaona wanavyofanya mashambulizi, wanagusa, wanaondoka, nafasi zinatengenezwa. Kwa hiyo Chama amekuja kutengeneza timu.
Kuja kurudisha timu.
Lakini tumeleta na wengine wa kumsaidia. Simba sasa hivi kila mchezaji wa mbele star. Mwanzo tulikuwa tunamtegemea star Elia Mpanzu. Akichukua mali unaona. Lakini sasa hivi ukikaa ukimwangalia Morris Abraham, wewe mwenyewe unasema huyu mtu. Lakini ukikaa ukimwangalia yani Saint Eura hatari.
Mtu.
Ukikaa ukimwangalia Gue balaa.
We.
Mtu. Lakini ukikaa ukimwangalia Ino Luamba unaona nayo ana balaa. Kwa hiyo ina maana ujio wa wachezaji hawa imekwenda kuamsha Simba. Hata ndugu yangu Michael Fimbo Nice Roji kule anatetemeka. Yeye mwenyewe akikaa Mzalamu sasa hivi kidogo balaa, tukikutana jambo litakuja. Ambayo yeye mbishi Fimbo mbishi kweli kweli. Yaani yeye timu yake ndo anaiona bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo wakikaaga na ndugu yake Hasani Maridadi basi wanakaa wanaanza hii Simba sasa hivi kweli imebadilika. Maana Hasani akikutanaga na mwana Simba mwenzangu jirani yangu Milanzi, unawaona sasa wanaanza Simba hamna kitu. Ndio Simba ile iliyokuwa nyuma, lakini sasa hivi kama unamuona Fimbo na Isroji anakubali kwamba hii Simba balaa, Hasani Maridadi, basi jambo lipo. Tarehe 1 mimi nakwambia kujisemea bibi yangu nikupatile Odina muombezi.
Labda kabla hujaenda kwa tarehe 1, kuna msemo mmoja unasemaga sio kwamba nani hapendi chai.
Kitakachomfika hakuna wa kumwombea. Sio kwamba Ngedere hapendi chai. Anaipenda chai ila kuipata ndo mtihani. Sukari wapi, kijiko, kuni, birika, sufuria, mwisho anaenda kula mijani. Lakini Yanga kwenda robo finali alokuwa sisi anatuita mwaka robo. Tukienda mnaishia mwaka robo, hiyo hiyo mwaka robo anaipenda. Huu msimu wa pili, mwaka jana hakwenda, mechi ya mwisho kaambulia hamna kitu, na huu pia haendi, hakwenda. Shughuli ana yuko nyumbani ana. Sasa huwezi kujifananisha na Simba. Simba misimu 7 mfululizo tunakwenda tu huko, tunakwenda. Msimu huu tumekasirishwa sana, lakini katika mpira hutaki, soka ni soka na maisha mengine yanaendelea.
Yanga na robo finali ngapi za Champions League?
Moja tu. Si kama Ngedere, ndio maana nakwambia Ngedere sio kwamba hataki chai. Ile chai kupatikana kwake ndo mtihani. Kuipata sukari uende dukani kwa mama mjumbe ukanunue. Unadhania watoto wake wakimuona Ngedere?
Wewe na robo finali za klabu bingwa, robo finali klabu bingwa nazo ngapi?
Nazo nne. Nazo nne. Shirikisho mbili.
Shirikisho mbili. Kwa jumla na robo finali 6.
Zile nazo nne. Na nikikaa nikiunganisha na ile African Football League kwa sababu wameenda wale wababe, na ile ilikuwa kama robo finali.
Kwa hiyo tuseme unazo 7.
5 ile ya 5. Ina maana ukijumlisha na zile zinakuwa ya finali ipi?
Ukijumlisha na ile ya finali au ya finali na kwa unaona jumlisha ile ya cup.
Ile si shirikisho? Shirikisho mbili. Alafu tuna huku kwingine tuna 5. Kwa hiyo sisi sio sawa na wao. Sisi tuko kwenye yale ni tuna uzoefu wa yale.
Mashindano.
Tuna uzoefu wa yale mashindano. Kwa hiyo tumerudi nyumbani.
Ngedere sio kwamba hapendi chai.
Kuipata ile chai ndio mtihani. Yaani hii ukiwauliza tu wao wenyewe, ukimwona wewe, ukimuona mwana Yanga leo si awamo? Awamo sio? Ukiwaona mwana Yanga tumwambie bwana Ngedere sio kwamba hataki chai. Atamalizia mwenyewe kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, kibiriti, kijiko. Kwa hiyo ile robo leo umeiona ile safu ya viongozi wao pale.
Wazalamu wanasemaje wazalamu?
Baada ya kushinda goli la 3 wameinuka mbio mbio. Lakini ilivyoisha mpira na kule shughuli wamenyong'onyea. Kwa hiyo pale ndo unapata Ngedere sio kwamba hapendi chai. Kwa hiyo ile mwaka robo wanaitaka sana. Lakini kuipata ndo shida.
Mtihani.
Unatakiwa. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaingia ingia mara kwa mara, wao wanaona kama sie yani hatuna kitu, tunabahatisha tu. Lakini wao hii mara ya pili ujue kama angekuwa Simba hajaingia mara mbili mfululizo, asingekuwa balaa. Hiyo mara moja tu hii.
Kwamba hivi kwenye kundi lao wamemaliza nafasi ya ngapi?
Hayo maneno mengi sana.
Hebu njoo kwanza mzee wangu. Njoo mzee wangu.
Kwenye kundi lenu mmemaliza nafasi ya ngapi?
Okay, vizuri. Kwenye kundi letu tumemaliza tukiwa na pointi 5. Yule alotuzidi yuko juu yetu ana pointi 6 ambayo tungekuwa nafasi ya tatu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tumemaliza vibaya. Lakini nikija kwa wenzetu nao wamemaliza nafasi ya 3.
Utaje.
Sisi tumekuwa nafasi ya mwisho ya 4.
Ataje nafasi ya ngapi amemaliza? Mbona hataki kujibu?
Lakini tukija mwaka juzi unakumbuka walimaliza nafasi ya mwisho, alafu walimaliza nafasi ya mwisho alafu wana pointi 1. Huyu ni Yanga huyu. Alimaliza nafasi ya mwisho. Mwisho Ahmed Ally aliandika kwenye nani yake pale, wakati mimi naenda kucheza robo finali, yeye pale wa mwisho ana pointi 1. Kacheza mechi zote ana pointi, labda kasahau.
Ulicheza robo finali ya nini?
Misimu mitatu nyuma iliyopita. Huyu bwana huyu alikuwa ana pointi 1. Wenzake wote MC Alger sijui nani wako juu. Mwisho Ahmed Ally akaweka lile bango lake, wewe Yanga.
Angalia, angalia, angalia rekodi vizuri.
Bwana, kwa hiyo unamtangazia vita za tarehe 1.
Tarehe moja utaleta timu tarehe 1.
Yes, anataka twende kule. Kwa nini nisilete? Kwa kukiogopa nini? Simba ya Innocent Ura? Simba ya Libisa Gue? Watu wanatetemeka. Simba hii ya Ino Lwemba. Simba hii ya Morris Abraham. Mpanzu namweka pembeni kwanza. Mpanzu sasa hivi anapitia magumu. Umeona? Na anakwambia anataka amsajili.
Vipi Yanga ya Depu?
Yaani poa poa poa. Sisi malengo yetu ilikuwa makundi. Mambo mengine
Kabadilika. Kwa hiyo Ngedere kumbe chai ya nani haitaki bwana.
injinia ni chombo.
Mimi nikajua anaitaka. Si umemuona malengo, kumbe malengo yalikuwa makundi.
Injinia ni mali, injinia ni mali.
Kwa hiyo leo mnafurahi malengo yenu yametimia.
Malengo yetu yalikuwa makundi. Injinia ni mali. Hata Simba wanamtaka injinia.
Okay, sawa. Sawa. Sasa Simba ikawe malengo yao makundi, basi na sie makundi sio malengo yetu, lakini tumekuwa sawa na hawa.
Injinia unamuona amefanikiwa?
Yule ni kichwa.
Makundi kwa makundi ndio umefanikiwa. Sasa Simba kwani kaingia wapi?
Injinia ni kichwa. Injinia ni kichwa.
Injinia kafanikiwa wapi?
Kichwa ni kichwa ambacho hakipo Tanzania. Simba wenyewe wanamtaka.
Sie tumtake injinia wa nini?
Injinia
Miaka yote namburuza mimi naenda robo finali, yeye haendi.
Injinia kafanikiwa wapi?
Injinia ni kichwa, kila kitu. Alafu sasa hivi tunaenda kujenga uwanja.
Kafanikiwa wapi? Aliyoyafanya, unaona kipindiko iko cha injinia, mimi niko kafu nafasi ya 5. Umeelewa? Lakini yeye yuko madongo poromoka. Sasa basi, mimi labda hawa kumbe malengo yao yalikuwa makundi. Mimi malengo yangu robo finali. Naheshimu kwamba ana uheshimu ukubwa wangu wa mimi kutaka robo finali, lakini ndo sikupata, maskini ya Mungu. Kwa hiyo nimekuwa makundi kama yeye. Kwa hiyo yeye ananiona mimi sikufanikiwa, timu kubwa imekuwa makundi, lakini yeye timu yake ndogo imekuwa makundi, basi ameshukuru na malengo yao.
Anasema anaenda kupiga mara ya 7.
Haina shida, tutakutana kwa Mkapa.
Hapo yani hapo hamna nani, hamna kipingamizi.
Kwa Mkapa kwanza siku hiyo, kwa Mkapa siku hiyo kutakuwa na dua.
Anapigwa mara 7.
Walishaanza ngonjera, oh tuhamie Zanzibar, hamna mechi Zanzibar, iwe kwa Mkapa, watu wote waende, huyu na familia yake iende. Anabebaga familia yake. Kina Boni wanakwenda pale. Kwa hiyo ina maana huyu na familia yake iende. Kwa hiyo hiyo mambo ya huko dua inaisha pale ya Sheikh Kishki inaisha saa 6 kamili. Imeisha. Baada ya pale watu wanaondoka, kama kuna makaratasi yanafagiwa fagia. Baada ya muda tunaenda watu wanafurahi huko. Wanafurahi huko. Tuko sawa. Yeye anakata kitunguu, sie tunamenya karoti.
Sio kwamba Ngedere hapendi chai.
Anapenda ila kuipata ndo mtihani. Ndugu yangu Yanga.
Simba maneno mengi tu, hawana lolote.
Bana Ngedere anapenda chai hapendi.
Wewe lete mashabiki tarehe 1.
Sawa, haina shida.
Tarehe 1 waingie hawa.
Ngedere chai.
Tarehe 1 waingie.
Timu hawaleti.
Hawana timu.
Bwana kakangu Ngedere.
Timu ya kuungaunga.
Kuna mtu anaitwa Ino Loemba.
Hamna cha maana.
Salamu.
Unaona mpaka Mpanzu ana mapenzi na Yanga. Wanamlazimisha tu.
Sasa simchukue.
Kijana wa watu anacheza bila raha.
Sietu si wamchukue. Walete hela waone kama hatuwauzii.
Njaa tupu wale.
Simba ndo chuo cha wachezaji.
Wewe unatakiwa ujifunze kwa Simba au Simba jifunze kwa wewe?
Simba utajifunza kitu gani kipya? Wenyewe wamejifunza, sisi tumecheza fainali ya shirikisho ndio na wenyewe wameenda.
Sie tuliocheza sio.
Mlicheza mwaka gani? Ulikuwepo?
Wanasema mwaka 93.
Kwa hiyo 93 mimi sikuwepo.
Wapi? Hata TV zilikuwa hamna.
93.
Hata TV hamna.
Kwa hiyo vita ya MV Bukoba ajali hajaiona huyo.
Hiyo Abiola.
MV Bukoba ilikuwa tunaangalia kwenye nini?
Ile ni Abiola. Kafu wamecheza hawa. Yani wakifungwa Mangungu ana matatizo. Wakishinda Mangungu anapiga naye picha.
Umeelewa? Hawa hapa wana furaha kwa sababu malengo yao kujisemea bosi wao injinia makundi.
Injinia,
Yaani ile wanawekea bakaa. Lakini sisi tumesononeka, malengo yetu hayakuwa makundi.
Shida nini Yanga? Yanga ilikuwa shida nini?
Shida haina shida. Yanga haina shida yoyote. Ni mambo mazuri. Sisi tuna mambo mazuri.
Upande wa pili kule wameshindwa
Kwa hiyo kwa matokeo ya leo kukosa
Kwani mabaya? Pointi ngapi umeona?
Pointi 8.
Wewe si ulikuwa unasema tuko nani kundi la kifo? Umeona pointi nilizozoa pale?
Simba amezoa ngapi?
Una pointi gani? Wewe nafasi yako si ya mwisho. Hata ya mwisho ulitaka kukosa.
Ngapi?
Hata ya mwisho ulitaka kukosa.
Tena pointi 5.
Una cha, yani wewe timu una.
Mna tano.
Bado na unga unga.
Kwa hiyo labda wanayanga kumbe kufika pale wamefurahi.
Wamefurahi. Kutegemea kama wamefurahi.
Sikutegemea, lakini leo
Mwana Yanga huyu ndo amefurahi. Yeye wana Yanga wengine wameumia.
Wanashauriana. Tulivyokuwa tunaangalia
Kwanza Simba walisema hatupati hata pointi moja. Tuna pointi 8.
Hicho ndio
Yanga kapangiwa Waarabu watupu.
Nafasi ya tatu. Unaona? Yeye akiangalia yuko wapi? Kama yeye, kama jina lake yuko mkiani. Hawa ni mikia. Wamezoea mikia.
Tunajifunza hapa wana Simba na wewe mwandishi kwamba Yanga kwa hii kafanikiwa kufika makundi kwa mujibu wa hii malengo yao yalikuwa makundi. Kwa hiyo hatutakiwi wana Simba kuwatania. Tusononeke sisi hatukuweza kufanikiwa kwa sababu malengo yetu ni sio hayo. Malengo yetu ni mengine, lakini kwa malengo ya ndugu zetu Ngogwe ilikuwa wamefanikiwa malengo yao kujisemea nani. Kwa hiyo tuwapongeze wana Yanga kufika makundi. Mungu awajalie mwakani wafikishe tena malengo hayo hayo ya makundi, au tutawasikia waseme malengo yao nini, ili mradi kuona. Haya, pamoja.